Haya bana, kumekucha kumekucha kweli kweli huko mtandaoni. Unakumbuka nilikuletea story kuhusiana na Shilole kuandika kuhusiana na Mwijaku kumwomba msamaha Bi Khadija Kopa kwa kile ambacho walikuwa wanakifanya siku ya Jumapili, kujibizana na mama na nini. Sasa Mwijaku hii imemfikia na imemfikia kwa ubaya kwa sababu hajapenda kile ambacho Shilole alikiandika, na anamuonya, anasema usinilazimishe niyaseme machafu yako, mwisho mkagombana na mumeo. I don't know, lakini unajua humu mjini watu wana mambo mengi. Leo unafanya jambo mbele ya mtu unasema ni rafiki yangu atanitunzia siri au hawezi sema popote bwana, huyu na hivi na hivi. Kesho kesho kutwa mkikosana mambo yote bwa, unaanza ningejua nisingesema. Anyways, Mwijaku yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story ameandika hivi: Shishi, tafadhali sana usinilazimishe niyaseme machafu yako, mwisho mkagombana na mumeo. Unajua kuwa naongea uongo kwa mumeo kila anapotaka kujua habari zako. Tafadhali, anasema tafadhali na kuheshimu basi ni heshimu, usinitaje kwenye mambo ya kipuuzi. Nimekaa na wewe siku 7, nimejua tabia zako zote, tuheshimiane tafadhali. Ile Zanzibar, ile trip ya Zanzibar, Mwijaku alikuwa weekend huko Zanzibar, walikuwa na Shilole. Anakuambia siku 7 tu, zimemchukua siku 7 tu kuelewa tabia chafu zote za Shilole. Sasa tena sio tabia chafu, tabia zote za Shilole. It means safi na chafu zote anazijua. Sasa anamkanya hapa kwamba tafadhali mi usinilazimishe niyaseme machafu yako, mwisho siku mgombane na huyo mumeo. Mimi hapana, mimi nakuheshimu, basi na wewe niheshimu, usinitaje kwenye mambo yako ya kipuuzi. Watu wanasema jamani, kumekucha kumekucha, mbona hivi mbona vile, ila ndo hivyo. Mwijaku amemkanya kwa kile ambacho alikuwa amekiandika Shilole. Amemwambia please please usinilazimishe nianze kusema mabaya yako mgombane na mumeo. Alafu tena si unajua Shilole aliandika kwamba anasimama na Khadija Kopa, na ndo hivyo alichokifanya Mwijaku ni kama ni kitu sio cha heshima. So Mwijaku anasema usiniweke kwenye mambo yako ya kipuuzi. Mimi nakuheshimu, kwa hiyo na wewe niheshimu. Alafu unajua mimi nimekaa na wewe siku 7 tu, nimejua tabia zako zote. Kwa niheshimu please. Pagumu hapa. Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.